Katika kufanikisha mapambano ya vita vinavyoendelea dhidi ya wauzaji, wasafirishaji na watumiaji wa madawa ya kulevya, jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limefanikiwa kuwakamata watu 19 wanaojihusisha na dawa hizo ikiwemo bangi, heroin na mirungi baada ya msako maalum uliofanyika kwa takriban wiki moja. Tadei Masawe kutoka mkoani Kilimanjaro anayo taarifa kamili.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro Ibrahim Mutafungwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake mjini Moshi amesema katika msako huo ulioendeshwa kwa wiki mmoja imefanikiwa kukamata bangi misokoto zaidi ya 380, heroin kilo 360 na mirungi kilogramu 30 na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaendelea.
Aidha, katika misako hiyo tumefanikiwa kukamata mirungi kilogramu 30 na robo ambazo ni sawa na bunda 81, bangi misokoto 384 na robo na kilogramu 17.48. Pia tumeweza kukamata heroin kete 360.
Aidha, jeshi la polisi pia linamshikilia mwanamke mmoja Veronica Patrick mkazi wa kata ya Bomambuzi katika manispaa ya Moshi akiwa na madawa ya kulevya aina ya bangi huku akijaribu kujiua kwa kunywa sumu wakati akihojiwa na polisi nyumbani kwake baada ya kupekuliwa na kukutwa na madawa hayo.
Alifanyiwa upekuzi chumbani kwake katika hiyo msako. Mtuhumiwa huyu baada ya kuwa anafanyiwa upekuzi huku akihojiwa kuhusiana na tuhuma hizo, alifanya tukio lingine ambalo lilikuwa ni la ajabu. Katika mahojiano pale pale alijaribu kuchukua sumu na kutaka kunywa sumu.
Pia jeshi la polisi limefanikiwa kukamata vijana watatu Hassan Mohamed, Ali Haji na Juma Jackson wakiwa wamepokezana kwenye pikipiki namba T 972 PWX kwa kosa la kumpora mwanafunzi shilingi 120,000, saa mkononi na viatu. Kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Mawenzi akipatiwa matibabu baada ya kupigwa na wananchi wenye hasira kali.
Mtu mmoja anaitwa Abubakar Hussein, huyu ana miaka 22, mwanafunzi na mkazi wa Soweto. Akiwa anatembea barabarani alinyang'anywa simu yake ya mkononi aina ya Samsung, viatu na saa ya mkononi pamoja na pesa taslimu shilingi 120,000.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.